Hapa katikati nimeshambuliwa sana.
Naam.
Wanasema mimi, baadhi ya wanachama wenzangu wanasema Mapunda unamtukana sana mwenyekiti, unamshambulia sana mwenyekiti wako.
Nani wanaokushambulia? Okay.
Sawa? Mimi naamini, unajua chama chetu bwana ni chama cha demokrasia. Unaelewa maana ya demokrasia? Kaka, unaelewa maana ya demokrasia? Demokrasia ni kwamba mtu unakuwa free kuzungumza chochote, imradi
Usivunje sheria.
Usivunje sheria.
usivunje sheria.
Naam.
Mimi nilihoji reforms. Sawa? Na katika kuhoji ile reforms, nakumbuka nilitranslate vizuri sana. Nilimwambia mwenyekiti, hii reforms kwenye kamati kuu umekubaliana, lakini sisi tuko huko viongozi wa huku mtaani, watu hawakuelewi. Sasa zama ile ya uchawa tuliokuwa tunaita kule machawa machawa, wapo mpaka huku. Ukiwepo wanazungumza nawe vizuri na nini, ukitoka wanazungumza hivi. Kwa hiyo nilisema sehemu ambayo sisi yani wanachama hawaelewi, Watanzania hawaelewi, including me. Nilisema na mimi sifanyi nini?
Uelewi.
Sielewi. Sawa? Kwa sababu pale hoja ya msingi ya kwanza kabisa anasema sisi huwa tunafeli sana kwenye uchaguzi kwa sababu asilimia kubwa wanaohusika kusimamia uchaguzi ni wateule wa rais, ikiwemo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais, sijui wakurugenzi, sijui nani nani, hao wote wanafanya nini?
Rais. Naam. Wajumbe, naam. Rais.
Wanateuliwa na rais. Sasa mimi namwambiaga sana, huwa tunazungumza hivi friendly, na ndio maana
Na ni rafiki yako sana. Kumbuka hata kipindi cha uchaguzi ilikuwa timu Lissu.
sana tu na ndio maana niliomba hapa, mlinipigia simu nikiwa Songea, nilisema hapo nitakapokuja studio naomba mumwalike yeye tuzungumze.
Songea.
Tufanye nini?
Tuzungumze.
Mzungumzo.
Ili watu kusiwe na minong'ono mingi na asitokee mtu anasema namtukana mwenyekiti.
The Bantu, the Bantu.